Didas Asei. Ana eneo la ukubwa gani?
Kama heka 300 na hivi.
Jamani, ni kweli? Anafuga nini?
Afuge nini, anachimba malambo tuko vya samaki, ila ile eneo hakulipata kihalali na tulishughulikia toka mwaka 1999 tukiwa wananchi wa kawaida tukishirikiana na uongozi wetu wa halmashauri ya kijiji cha Kisanga.
Ndio.
Siwezi nikatoka nje ya mada, ninachoongea namaanisha halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, wewe ukuwepo mgeni, dada yangu hapa kuwepo mgeni, lakini waliopita wote wanatambua hii kitu, wanatambua kwa ushahidi.
Endelea. Endelea. Ndio.
Kijiji cha Kisanga kilifuatilia hatua kwa hatua, watu walifika mpaka kwa kamishna wa ardhi na barua ipo ambayo iliruhusu bwana afutiwe hati yake. Lakini nashangaa kipindi hicho tena imeandikwa kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Tunashangaa mkurugenzi yule alitumia kigezo gani mpaka leo hii Asei yule bado anamiliki ile eneo.
Na Asei anaishi maeneo hayo.
Asei aishi huko kwa wafanyakazi zake.
Wapo wale.
Anachofanya yeye, anakodi watu kutoka kijiji cha pili hapo Sungwi, anaingiza katika ile eneo wafanye usafi ili mradi aonekane analiendeleza. Sasa analiendelezaje wakati wenyewe tunasema hapana, alimuhusu, sio la kwake, ile ni mali ya wanakisanga, tunalihitaji. Samahani DC, tunakuomba kwa uwepo wako tunaamini tutafanikiwa kwenye hili. Tunaomba ardhi yetu, atuache Asei atupishe, tunahitaji ardhi yetu wanakisanga.
Mpigie makofi mengi sana. Wewe ukavaa baya alafu usiwe uwe mpeche mpeche. Naomba mpe mkurugenzi hapa. Hii ni ya mkurugenzi ndio. Mama somea alafu tuendelee pale. Hii si nakala au original? Kuna nyingine? Uje upige kopi, watakupiga roba kunyang'anye.
Sawa.
Unaipiga kopi alafu
Jamani, wanakisanga, shamba letu tunalitaka tulitaki. Tunaomba tuchangamke basi kwenye hili.
Na msemaji mmempata. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Madina Shabani Bomboma.
Regina.
Madina.
Madina, kaa dadangu. Kwanza nikupongeze. Hii barua ameitunza tokea 2013.
Ndio.
Mwezi wa 8 tarehe 13. Unaona, mwingine ungemtafuta Asei ukamwambia Asei, unaona hii nikatie kitu hapo. Sio naambia ni wachache. Dada, una shemeji kwa wapi?
Huyu hapo mwenyekiti wa kijiji cha Kisanga.
Bwana mwenyekiti, una mke mzuri sana. Mke wako ni mwaminifu. Na huyu kweli hata mwenyekiti mmepata. Kwa hili sasa hii inabidi apige kopi, sija kapatia mkurugenzi. Wabaki nayo.
Kwamba kesho atakuja kuchukua mkuu, utachukulia kwangu.
Njoo uchukue na huyu kwa mkurugenzi akuja kesho.
Sawa.
Hili limeisha, tumekubaliana tutapanga tarehe ya kuja kuleta mrejesho. Lakini pili, popote alipo Asei mwambie Jumatatu aje ofisi ya mkuu wa wilaya, yeye asitume mwakilishi.
Kazi itabaki kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kola na mwenyekiti wa kitongoji cha Kitunda.
Mwenyekiti wa kitongoji Kasimiri kwa wapi? Kasimiri, naomba Jumatatu uje na mpige simu Asei, uje naye ofisini kwangu. Njoo naye na mwenyekiti, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata. Muje pale ofisini kwangu.